A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo tena tunakwenda kujifunza tiba nzuri kabisa ya ugonjwa unaoitwa UTI, ambao ugonjwa huu kitaalamu hujulikana kama ni ugonjwa ambao kwa jina la kitaalamu unajulikana kama urinary tract infections, ikiwa na maana maambukizi katika njia za mkojo. Huu ni ugonjwa hatari sana, na nataka niwaambie kwamba ugonjwa huu endapo utakuwa mzembe katika kuushughulikia, unaweza ukakusababishia matatizo makubwa sana katika mwili wako. Hauchelewi kwenda kukuletea athari katika figo. Sasa nafikiri nikikwambia swala la figo utakuwa unanielewa vizuri, kwa sababu ishu ya figo ni ishu nyingine kabisa. Ishu ya figo ni ishu hatari kweli kweli. Nafikiri wengi tunaona na tunashuhudia watu ambao wana matatizo ya figo, jinsi wanavyoteseka, wanavyotaabika, na jinsi ugonjwa ule ulivyokuwa ni ugonjwa wa gharama kwenda kufanyiwa tu kuna vitu vyake vya kufanyiwa ambavyo ni vina gharama sana. Leo sio siku yake ya kuweza kuzungumzia ugonjwa huu, lakini ni ugonjwa wenye gharama sana, na tumeshuhudia baadhi ya watu mbalimbali wenye kuumwa ugonjwa huu wanavyoteseka, wanavyotaabika, na wengi wakiishia vifo, na wengine ambao wanaendelea nao ugonjwa huu, lakini pesa nyingi zimewatoka, pesa ambazo pengine wangeweza kufanya mambo makubwa katika maisha yao, pesa ambazo wangeweza kujenga majumba na majumba, lakini zinaishia kwa mtu mmoja, na mtu mwenyewe zinakwenda kuishia katika tatizo lake la figo tu. Sasa insha Allah, hebu jitunze ili usije ukapata maradhi hatari kama haya. Lakini leo hebu tuende tukajifunze mfumo huu wa tatizo hili. Ni tatizo kubwa, ni zito. Kwa kifupi tu nikwambieni ni kwamba hili ni tatizo kubwa zito, lakini pia tatizo hili limekuwa sugu sana, haswa katika kipindi tulichokuwa nacho. Tatizo la UTI limekuwa ni tatizo sana, linawapata watu wengi na limekuwa chronic. Watu wengi wanakuwa wakitumia dawa hawaponi, tatizo linakuwa haliishi bali linatulia tu. Sasa kwa kifupi tu nikuhadithie kwamba tatizo hili liliwahi kunipata na mimi vile vile, na ni tatizo ambalo lililoniendesha sana. Ni tatizo ambalo liliniendesha sana wallahi, liliniendesha sana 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 sana. Lakini walillahi alhamdu, nilitaabika kutumia dawa tofauti tofauti, sikuweza kupona zaidi ya kutuliza, na ilifikia hatua nikawa nikienda haja ndogo napata mkojo wa damu, damu kabisa kabisa, mpaka mimi mwenyewe nikawa nashangaa, na nikawa nikimuonesha mtu zile damu nakojoa kwenye chupa mimi, alafu naenda kumuelekeza mtu daktari, namwambia unaona hii mbona imekuwa hivi? Dokta anashtuka, anaogopa, mpaka ananiambia hii hatari sana, inaweza ikakupelekea kwenye maradhi ya figo hii. Sasa hali hiyo ikanipelekea nikasema hapana, kwa nini nihangaike na madawa tofauti tofauti? Kweli nilikuwa nahangaika na madawa ya mamiti na mambo kadha wa kadha, lakini mambo yakawa tofauti. Lakini nikasema kwa nini nisirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nataabika vipi wakati Mtume kashasema tadawa ya ibadallah, enyi waja wa Mungu peaneni dawa, fa inna Allaha ma wadaa daan illa wadaa lahu dawaa. Mungu hakuumba ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa kaweka unaye dawa yake. Sasa vipi nisirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikanilazimu kurudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niliporejea ikabidi sasa nirudi katika vitabu vya Mtume. Nikarudi katika kitabu kinachoitwa Tibbun Nabawiya, lakini pia nikafungua kitabu kinachoitwa Tibbul Badil, nikasachi pale nikakutana na dawa hizi za UTI, Lakini dawa hizi ni dawa ambazo zimeelezwa katika vitabu vyote viwili, vinaeleza dawa hii, na imeelezwa ni dawa moja tu, japokuwa kuna dawa zingine nyingi, lakini mimi nimekariri hii moja kwa sababu ndio nyepesi, hata kwa mtu yoyote anaweza kuitumia, Mtanzania na hata asiyekuwa Mtanzania anaweza kuipata kwa uwepesi. Na dawa hii ya UTI ndiyo hii ambayo nataka nikueleze hapa. Elewa, jifunze wewe ambaye umekuwa ukiteseka katika tatizo la UTI. UTI ni ugonjwa ambao unauma sana, una maumivu makali sana, na unakera sana, na unachosha sana, na unaleta shida sana. Sasa kwanza naomba ufahamu kitu kimoja. Hili neno UTI kama nilivyosema, kiufupisho ni neno ambalo linaitwa kama neno UTI limefupishwa, lakini neno hili kwa kirefu chake linaitwa Urinary Tract Infections, ndio ikaitwa UTI, ikiwa na maana kwamba ni maambukizi kwenye njia za mkojo na mfumo wake, yani UTI. Tatizo hili husababishwa na wadudu wadogo sana, wadudu ambao ni bakteria, ambao bakteria hao hujulikana kama E. coli, ambao huingia mwilini na kwenda kuathiri mfumo wa mkojo. Lakini pia ifahamike wazi kwamba wanawake ndio wako kwenye hatari sana, hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa huu kuliko wanaume, kutokana na sababu zile za kimaumbile yao, na ndio maana wamekuwa wako katika hatari kubwa zaidi ya kuweza kupata maradhi haya ya UTI zaidi na zaidi kuliko hata wanaume. Ikiwa umepimwa na kuambiwa kuwa wewe una tatizo hili la UTI, basi mimi ninachokuomba usihangaike wala usipate tabu ya kwenda kunywa mavidonge, kuchoma masindano, kufanya mambo kadha wa kadha. Naomba fata utaratibu huu, walillahi alhamdu, itakuwa kheri kwako, na ikiwa kheri kwako basi usisahau kuniombea dua insha Allah biidhnillahi alkarim, na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahitaji ya dawa za kutibu ugonjwa huu ni kama yafuatayo. Mahitaji yake ni kwamba jitahidi upate vitunguu maji vikubwa vinne, Waarabu huita albaslu, albaslu arbaatu, vitunguu vinne, vitunguu maji. Lakini pia upate dawa inayoitwa baking soda. Hii watu wengi wanaijua, haswa kina mama, watu wapishi wapishi wale wa mandazi, chapati, nafikiri ni mandazi kwa kifupi, kwa ujumla wanaitumia sana hii baking soda kwa ajili ya kupikia maandazi. Lakini pia upate maji kiwango cha lita 1.5. Sasa hivi ndivyo vifaa vya kwenda kutibu UTI. Maelekezo sasa, utafanyaje? Namna ya kufanya matayarisho ya matumizi ya dawa hii ni kwamba katakata vitunguu vyako na uvichemshe kwenye maji lita 1. Kumbuka kwamba ni vitunguu vikubwa vinne, lakini vikatekate kisha vichemshe katika maji ya lita 1.5 hiyo ambayo umeiandaa kwa muda wa dakika 10. Chemsha maji yako kwa muda wa dakika 10 tu, kisha epua. Ukishaepua yale maji, acha yapoe. Yapoe, lakini katika hali yakiwa yanapoa, ukiwa vile vile umefunika, usifunue ule mvuke ukatoka, kwa sababu ule mvuke ndio tiba yenyewe. Basi funika vile vile, acha yapoe yale maji mpaka yapoe ukiwa umeifunika vile vile. Kwa hiyo yakishapoa katika sufuria yako, baada ya kupoa yachuje na uyahifadhi kwenye chombo safi chenye mfuniko. Kama ni chupa, yatie kwenye chupa maji yako. Kisha chukua kikombe cha maji, maji haya ya vitunguu ambayo umefanya hivyo, kisha weka nusu kijiko cha chai cha baking soda. Weka nusu kijiko cha chai, kijiko kidogo kile cha chai, utachota unga wa baking soda, utatia katika kikombe chako cha maji ambayo umemimina maji haya ya dawa, na ukoroge vizuri kabisa. Kisha mgonjwa huyu wa UTI atakuwa anakunywa kikombe kimoja asubuhi na kingine atakunywa jioni kwa muda wa siku 3 mfululizo. Tumia kwa muda wa siku 3 mfululizo, basi biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mgonjwa huyu atakuwa amepona kabisa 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 UTI, tena safi na salama. Lakini pia njia nyingine unaweza kuepukana na tatizo hili la UTI kwa kunywa maji mengi tu. Yaani kithirisha kunywa maji mengi, uwe unakojoa sana kila wakati, unakojoa sana, unaweza ukakuta UTI inakwisha yenyewe. Hilo ni jambo la pili. Lakini pia jambo la tatu, kuacha kutumia dawa za uzazi wa mpango. Hii pia itakusababishia kuondokwa na UTI. Kingine, kula vyakula vya asili na vile vile jitahidi kunywa maji mengi ili upate njia ya kukojoa mara kwa mara. Lakini pia utakojoa mara kwa mara ni baada tu ya kushiriki katika hali ya kunywa maji mengi. Lakini pia hakikisha baada ya kushiriki pia kufanya tendo la ndoa, hakikisha unawahi kwenda kufanya haja ndogo. Basi hali hii itakusababishia pia kuto kupata maambukizi ya UTI, lakini pia kuwa msafi nyakati zote na kuacha kabisa kabisa matumizi ya pombe pamoja na sigara. Hii ni hali nzuri ambayo itakayekuwa inakuweka mbali na maradhi haya hatari ya ugonjwa wa UTI. Biidhnillahi alkarim, insha Allah, nafikiri bila ya shaka umepata somo zuri na naamini utaweza kulipenda na utakwenda kulifanyia kazi. Basi insha Allah, ikiwa litakufaa somo hili, ni juu yako kuniombea dua ndugu yako, lakini pia kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia naomba nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, ili mradi uendelee kupata mafunzo yetu mbalimbali ya kila siku ya mara kwa mara. Ninachokuomba, fanya juhudi ya kubonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, na kisha utabonyeza kengele iliyokuwa pale katika subscribe. Utakuwa umesubscribe na vile vile utaendelea kupata notifications zitakazokuwa zinaingia kwa ajili ya kukupa ripoti kwamba kumekuja mada mpya. Na sisi kila siku tunaleta mada mpya. Na naomba nitoe tangazo kwa wale wote ambao wenye kuhitajia nusra, pengine mume unahitaji mke ama mke unahitaji mume, basi usisite pia kututafuta katika namba yetu ambayo tutakayokutajia hapa. Hii sisi tunadili na mambo ya tiba, lakini pia tunadili na mambo ya nusra. Kwa hiyo utatutafuta, utasema na mimi ninahitaji nusra, pengine nahitaji mume au nahitaji mke, basi usisite kutuambia katika namba yetu hiyo, lakini pia usisite kuuliza swali kwa popote pale ambapo hujapaelewa. Insha Allah, nambari yetu ya simu ni 0713 52 19 44. Hii ndiyo nambari yetu ya simu utakayotupata. Lakini vile vile unaweza pia kwa mtu ambaye atakayekuwa nje ya nchi utatumia kodi namba za +255 alafu 713 521944, yani 44. Hiyo ndio namba yetu ya simu utakayotutafuta. Lakini pia unaweza ukaruhusiwa kutumia namba nyingine ya 0767 52 19 44. Pia ni moja pia ya namba zetu, yani nikiwa na maana ya 070767 251944, yani 44. Zote hizi utaweza kutupata insha Allah, na kuomba kufikia hapo, jitahidi sana kusikiliza darsa zetu na usiziache na uzifanyie kazi, na andaa karatasi, andaa daftari yako. Darsa zetu ambazo tunazokuwa tunazitoa uwe unaandika katika madaftari yako au katika vitabu vyako, ili mradi uweze kuwa umejifunza tiba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufikia hapo niseme nisiwe na mengi, wala afwa minkum. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K.